Hatimaye mbunge Hamisi Kigwangalla hajampiga risasi J4. Polisi jijini Mwanza wametoa ufafanuzi juu ya taarifa iliyosambaa mitandaoni kumuhusu mbunge wa jimbo la Nzega Vijijini na mmiliki wa kiwanda cha kuchakata pamba kiitwacho Mwalujo General kilichopo kijiji cha Mwalujo wilaya ya Kwimba, Hamis Kigwangalla kudaiwa kumpiga risasi mlinzi wake Jumanne Omari Misango mwenye umri wa miaka 66 katika mguu wa kulia, ambapo imebainika Jumanne hakupigwa risasi bali alitoa taarifa za uongo katika jeshi la polisi. RPC jijini Mwanza Wilbrod Mutafungwa amesema taarifa za awali zilionyesha kulitokea wizi wa mali kiwandani ikiwemo gia motor, HP radio, Medtronic motor, nyaya za umeme, anode cable mita 25. Mei 22 mwaka 2023 saa 11 jioni, Kigwangalla alifika kiwandani kwake na kutokea majibizano kati yake na mlinzi wake. Mlinzi huyo alitoa taarifa jeshi la polisi kuwa alishambuliwa na kupigwa risasi mguu wa kulia. Askari walifika eneo la tukio na kufanya ukaguzi ambapo hakuonekana viashiria vyovyote vya matumizi ya silaha ya moto. Hata hivyo, Jumanne alipewa PF3 na kwenda hospitali ya wilaya ya Kwimba kwa uchunguzi wa kitibabu. Hamis Kigwangalla alihojiwa na kufunguliwa kesi ya shambulio na yupo nje kwa dhamana. Uchunguzi umebaini kuwa hakuna jeraha wala mvunjiko wote wa mfupa katika mwili wa Jumanne, na hivyo amefunguliwa jalada la uchunguzi kwa kosa la kutoa taarifa za uongo katika jeshi la polisi, kuzuia taharuki na jamii kuwa amepigwa risasi. Upelelezi wa kesi hizo mbili unaendelea na utakapokamilika watuhumiwa wote wawili watafikishwa mahakamani. Jeshi la polisi linatoa rai kwa wananchi kuacha kujichukulia sheria mkononi. Ni taarifa kutoka huko jijini Mwanza. Hatimaye polisi jijini Mwanza wametoa ufafanuzi juu ya taarifa iliyosambaa mitandaoni kumuhusu mbunge wa jimbo la Nzega Vijijini na mmiliki wa kiwanda cha kuchakata pamba kiitwacho Mwalujo General kilichopo kijiji cha Mwalujo wilaya ya Kwimba, Hamis Kigwangalla kudaiwa kumpiga risasi mlinzi wake Jumanne Omari Misango mwenye umri wa miaka 66 katika mguu wa kulia, ambapo imebainika Jumanne hakupigwa risasi bali alitoa taarifa za uongo katika jeshi la polisi. Mradi wa bandari kavu ya Kwala wakamilika kwa asilimia 95. Bandari kavu ya Kwala iliyopo wilaya ya Kibaha mkoani Pwani imekamilika na iko tayari kuanza kazi. Bandari hiyo kavu ina mfumo wa kimtandao wa ofisi za wadau na itahudumia makasha yanayokwenda nchi jirani. Lengo la bandari hiyo ni kupunguza msongamano wa mizigo na malori katika bandari ya Dar es Salaam, kuongeza uwekezaji wa mapato ya serikali na kuboresha usalama wa barabara. Bandari kavu ya Kwala itaisaidia kufungua fursa ya kiuchumi nchini Tanzania. Meneja mmiliki wa mamlaka usimamizi wa bandari Tanzania TPA Alexander Nibalema amesema bandari kavu ya Kwala imeunganisha nchi jirani, lengo likiwa ni kuhudumia makasha makontena yanayokwenda nchi jirani. Tayari tumeshatengeneza maeneo maalum ya ajili ya nchi za Burundi, Rwanda, DR Congo ambapo kila nchi zimetengewa hekta 10. Ni taarifa kutoka huko Kibaha. Bandari kavu ya Kwala iliyopo wilayani Kibaha mkoani Pwani imekamilika na iko tayari kuanza kazi. Bandari hiyo kavu ina mfumo wa kimtandao na ofisi za wadau na itahudumia makasha yanayokwenda nchi jirani. Lengo ni bandari hiyo ni kupunguza msongamano wa mizigo na malori katika bandari ya Dar es Salaam. Afisa mmoja wa serikali nchini India amesimamishwa kazi baada ya kuamuru bwawa likaushwe maji ili apate simu yake iliyodondoka ndani ya bwawa hilo. Ilichukua siku 3 kusukuma mamilioni ya lita za maji kutoka kwenye bwawa hilo baada ya Rajesh Vishwan kudondosha kifaa hicho alipokuwa akipiga picha za selfie. Hadi ilipopatikana simu hiyo ilikuwa imeingia maji sana kiasi kwamba haikuweza tena kufanya kazi. Bwana Vishan alidai ilikuwa na data nyeti za serikali na simu ilitakiwa kupatikana kurejeshwa, lakini ameshutumiwa kwa kutumia nafasi yake vibaya. Afisa huyo wa ukaguzi wa vyakula alidondosha simu yake ya Samsung yenye thamani ya rupia 100,000 kwenye bwawa la Kiberikia katikati mwa jimbo la India. Baada ya wapiga mbizi wa eneo hilo kushindwa kuipata, alipiga simu kuleta pampu za diesel. Bwana Vishwan alisema katika taarifa ya video iliyonukuliwa katika vyombo vya habari vya India. Bwana Vishan alisema ana ruhusa ya mdomo kutoka kwa afisa kwamba aende akamwage maji yote ili aweze apate simu hiyo. Pampu hiyo ilidumu kwa siku kadhaa ikimwaga takribani milioni 2 za galoni Za lita za maji, ambapo ilifikiriwa kuwa kutosha kumwagilia kilomita za mradi 6, ekari 600, mashamba 6,000. Ni taarifa kutoka huko India. Hatimaye afisa mmoja wa serikali nchini India amesimamishwa kazi baada ya kuamuru kuwa bwawa likaushwe ili aweze kupata simu yake iliyodondoka ndani ya bwawa hilo.